Wewe. Wewe usinitanie. Toa mpaka ufe, lakini hela yangu leo utatoa, sawa eh?
I say dunia hii kweli imeisha.
Sawa. Acha iishe, lakini hela yangu leo utatoa. Kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine.
Najua
Unajua nini? Unanipa hela yangu nipe. Unanipa hela yangu?
sikiliza Karen.
Hakuna cha kusikiliza.
Yaani ngojea Karen.
Nikwambie. Wewe unajua umepagawa eh?
Unajua haina haja ya kuwapa watu faida. Mimi nimekunywa hapa lodi, nimekunywa pale ofisini. Si nimekunywa ofisini mimi.
Haijalishi popote pale. Sikiliza.
Karen, subiri basi. Yaani unajua ni kuzalishana.
Wewe naona unanipotezea muda, sawa eh?
Ofisi mimi nimeichangia, wewe usinizalilishe bwana. Usinizalilishe, unajua hapa mtaani kwangu.
Subiri kwanza basi. Hebu subiri kwanza. Mjomba.
Ankali.
Shida nini tena?
Ankali hamna uchawi, wewe pita tu. Kenya ankali.
Hebu nipe hela yangu. Sikiza kaka, nikwambie wewe unamdai hela yangu.
Ankali mimi naua, nalizima so.
Ukijua kunywa pombe ujue nakulipa, sawa?
Ndio maana nalipa ankali.
Sijaweka biashara kwa ajili ya kukopesha watu, sawa eh?
Hem niambie kwanza.
Ankali unamuelewa huyu? Bila shangaa kanikwida.
Subiri kwanza, subiri.
Wewe anataka kunibia.
Subiri, hebu niambie mimi kwanza nini shida?
Shida namdai hela yangu.
Huyu ankali.
Kaja katika baa yangu kanywa bia afu hela yangu atakulipa kwa nini?
Huyu ankali.
Sawa. Unamdai shilingi ngapi?
2000 namdai.
Ankali.
Mjomba.
Mimi nitaua so wewe pita ankali.
Unatuzalilisha.
Ankali.
Mshike.
Tulia.
Bado buku.
Acha mapepe ankali anamaliza, umeona?
Na una bahati kweli kweli.
Umeona? Ankali anafokea mpaka ugonjwa wangu.
Nyo.
Mimi naumwa ankali, wewe hujui?
Basi. Basi sawa.
Ukijua kukopa ujue na kulipa. Leo mwanamume mzima una hata haya ovyo.
Basi ameisha, basi ameisha nenda.
Ankali, mimi nilikuwa nalimaliza so. Sema wewe ankali kwa sababu umekuja.
Mjomba, hebu tuondoke bwana.
Ankali. Nipe kwanza tano ankali.
Tuondoke bwana mjomba.
Nipe tano bwana ankali. Ankali nipe tano kwanza. Ankali.
Tuondoke.
Uko speed ankali. Anaweza kanikaba, alianza kumsachi simu wallet. Ankali.
Taratibu mjomba. Taratibu.
Yaani mimi
Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane.
Naam Salma, nakusikiliza.
Mjomba, najua wewe ndo kiongozi kwangu, lakini kuna mambo yanaendelea sijavutiwa nayo. Yaani hii hali yako ya unywaji wa pombe, pombe unazokunywa wewe ni nzuri kimuonekano, lakini ni hatari kwa afya yako. Kama jana umeona tumekaa, umekuja umetuvuruga we hadi tumeamua tumeenda kulala bila kula, kama unakumbuka.
Mimi nimesababisha wewe na mumeo mmelala njaa.
mjomba. Yaani katika watu muhimu katika maisha mjomba. Wewe namba hiyo. Ukizungumzia masuperwoman yani kwa Kiingereza, wewe namba moja. Haki ya nani nakuapia?
Mjomba.
Mjomba, bila wewe mimi ningezalilika. Mjomba, umecheza kama Cristiano Ronaldo. Yaani hapa hapa yeye ndio umepiga goli. Ndio pale.
Sasa unajisikiaje kwamba ile hela ambayo nimekutolea wewe ndio itakiwa ndio akale mwanao?
Mjomba. Kweli mjomba wangu yeye ni shokwa toyoyo. Uliwahi kuona wapi mwanamke anabeba jeneza? Mjomba, mimi ndo nakuzika. Mimi ndo nitakaye kusaidia mjomba.
Kwa mjomba unafurahia yani kabisa kwamba mwanao kule ameshinda njaa na bado nikamlaze njaa.
We kidume, mjomba utatafuta. Yaani unatakiwa ukapambane, ushamsaidia mjomba, alafu ukamlishe na mwanangu. Kidume ndo uko hivyo, sawa? Eh? You know about that? Mjomba.
Salma, ni wewe ndio unazungumza maneno hayo leo? Hmm? Yaani kweli umetoka ulipotoka unakuja kunipa mimi ushauri kuhusu pombe? Mimi sijaanza kunywa leo Salma.
Naomba utambue hilo. Wewe ni binti mdogo sana. Haya, zungumza mengine. Zungumza mama.
Lakini mjomba,
Lakini nini?
sio kama unavyofikiria.
Ila
Wewe unasema sijui mama alivyokuwepo, lakini kumbuka hata hivyo ulikimbiwa shauri ya hizo hizo pombe. Ingekuwa sio hivyo asingekukimbia, ungekuwa haunywi. Wewe asingekukimbia, alikuwa anakupenda mama.
wewe Salma, wewe kamdomo wako katakuponza Salma. Naona umefikia hatua sasa unataka kunitusi, si ndivyo? Ina maana wewe kuondoka kwa mke wangu mimi ulikuwa unashabikia pia, si ndio? Eti shangazi aliondoka kwa sababu ya pombe zako. Salma, Salma, kamdomo wako katakuponza mwanangu.
Samahani kaka yangu, vipi kuhusu yule binti wa jana usiku? Maana ni mzuri.
Dadangu, yule binti bado. Wewe mwenyewe mimi unanijua fika. Nikimpata sahihi ndo ataniita. Najua unavyojisikia. Una hamu sana mwenyewe mashoga zako aje kukurudishia fadhila.
Sawa, ila umri hausubiri maneno yako, ili litazame kwa ukubwa zaidi. Leo naongea, kesho nitakuwa shahidi. Maamuzi ni sasa.
Acha hofu na mimi dadangu. Mimi ngoja nikamalizie kuangalia mpira. Sikia.
Sawa, lakini zingatia hilo.
Leo hii wewe ndio unakuja kunifundisha kwamba mke wangu alinikimbia mimi kwa sababu ya pombe. Yaani wewe unamjua mke wangu kuliko mimi ninavyomjua? Au umekuja kunitusi nyumbani kwangu? Nazungumza na wewe Salma, umekuja kunitusi? Naona umeanza mbali sana, ulikuwa unanitafuta umenikosa. Kama mimi pombe zangu zimefanya wewe na mumeo sijui mmelala njaa. Pombe zangu zinahusiana nini na maisha yenu? Nishakuja nyumbani kwenu kuomba hela ya pombe mimi? Hauna nipanda kichwani? Salma, naomba kamdomo kasikuponze. Naomba usinipande kichwani. Usinipandishe hasira ukanikumbusha machungu ya marehemu dadangu. Kukulea kwangu na kuishi na wewe kwangu na hii picha ya marehemu dadangu hii hapa. Ndio maana nakupa mapenzi yote Salma. Leo hii unakuja kwangu unanipandishia sauti, unanifokea, unapayuka. Wewe ndio umekuwa mkubwa sasa. Mama, sikio haliwezi kuzidi kichwa. Weka akilini mwako. Umekuja kwangu, zungumza vile ambavyo unapaswa kuzungumza, tena kwa heshima na adabu. Sio unakuja unapapalika papalika tu kama mahindi ya bisi. Kwa nini unanikosea adabu? Nazungumza na wewe, unanikosea adabu kwa nini?
Lakini mjomba, sio vizuri pia. Angalia pia hata afya yako. Zamani nilivyokuwa nakujua nikiwa mdogo sio sana sasa hivi. Sasa hivi ona unavyokonda, unabaki ni mifupa mjomba. Ulikuwa na afya yako nzuri. Angalia sasa hivi hapo. Unaelekea wapi sasa hivi?
Salma, unataka mtu akupendeje? Naomba nikwambie Salma, ako kamdomo wako katakuponza. Kama ulikuwa hujui, kamdomo ndo kanaponza kichwa mama. Naomba jaribu kufunga hilo bakuli lako. Unapozungumza mimi, jua unazungumza na mama yako. Sawa mama? Wewe.
Acha inyeshe, acha inyeshe,
Yaani wewe acha. Hey. Subiri mara moja nakupigia.
ukweli wa mambo ujulikane.
Afadhali nilipokuona. Naomba kaambia mle mkeo ule mwenye shepu kama kafia nchi kavu. Mwambie anataka mzigo wangu. Kama alijua kukopa basi ajue na kulipa. Sitaki kabisa sana vitu vyangu.
Binti, waungwana huwa wanasalimiana kwanza. Utakiwa tuje tusalimiane kwanza, alafu ndo uzungumze.
Binti, waungwana wanaanza kwa salamu. Ungwana si ndio tunaofanya hapa? Ningekuwa sio muungwana ningekuwa shika kwa mkeo shati ya fujo, si unaelewa? Sasa mwambie nataka hela yangu. Akijua kukopa, ajue na kulipa. Si unanielewa? Yaani kabisa mfikishie, najua kama salamu zitafika. Nampa siku hizi mbili, nataka pesa yangu. Hatujuani ubini wala ukoo na yeye. Kwa hiyo kama yani mfikishie. Mwambie, yani mwambie ulipoenda kukopa mwenyewe anataka pesa yake. Ukijua kula basi ujue na kulipa pia.
Basi sawa.
Sema sawa, alafu zipite siku mbili, alafu uone. Umaskini tu.
Sasa wewe unaondokaje na nguo zangu bwana? Mambo gani unaniletea hizo? Hizo pigo gani unazoleta sasa?
Wewe achana na mimi kabisa. Tena usinichanganye, umesikia?
Sasa nakuchanganya wapi? Nakuchanganya nini? Hizo hivyo vitu vyangu. Eh? Kama vitu vingine vya kuelewana unasema. Kama unataka kupiga show na mimi wewe ungesema.
Kipindi ulikuwa unatafuta tafuta mwenyewe ulikuwa unachukulia poa, au sio? Eh, umenibinua binua humo ndani alafu unaona ile.
Kumbe wewe unaota. Yaani mimi nimekubinua. Yaani umenivizia mtu nimelewa. Oh, hizo nguo zangu je, unaenda nazo wapi?
Oya, oya, oya. Sikiliza, usinishike kabisa. Tena uniache, umesikia? Yaani umekula asali hadi magoya, alafu unashindwa kulipa. Eh? Nataka hela yangu. Nisikilize kwa makini, nataka hela yangu. Usijifanye una akili wewe.
Mbona unachukulia poa wewe? Sasa kama ulikuwa unataka utamu ungeniambia mimi nikupe miuno ya uzazi eh? Wewe umenivizia nimelala, mimi nishakula mitungi yangu na ma stress yangu, unaniambia mimi nimekula buyu la asali. Yaani mimi kweli nitake buyu la asali afu niko tungi namna ile. Wewe ungesema bwana mimi nitaka show show ningekuonyesha miuno ya kindengeleko. Wewe nini bwana eh? Eh? Au ulikuwa unatamani tu hizo mazingira ya nguo nini, wallet umetamani tamani nini, kumbe ile chula maji tu mwizi au si?
Ah?
Oya.
Unachukulia poa au sio?
Mimi sichekeshi nakwambia wewe nigie mazaga yangu wewe nenda jichenge.
Samia mazaga sikupi, alafu hapa nilipo naenda zangu maskani. Sikiliza, usinitibue sasa hivi, umenielewa eh? Oya, oya. 45 sichekeshi. Wewe sikia sasa. Wewe mwenyewe unaelewa wapi utaponipata. Tena unajua vizuri. Sasa sikiliza, usinitibue sasa hivi. Hapa nilipo wenyewe sielewi. Ngoja niondoke niende zangu maskani kidogo nikatibue. Wewe ndimu nini?
Kumbe kibaka rafiki yangu.
Mjomba, mjomba, hivi hichi nilichokisikia ni sawa au ni mlilima upepo umepita masikioni mwangu?
Mjomba, haya mambo yanazungumzika, haina haja ya kuwapa faida majirani. Eh? Wewe unajisaulisha hapo unazungumza na nani mjomba?
Eh? Hivi mimi hapa na yule si ni sawa kabisa mjomba? Tena mimi hapa naweza nikawa nimemzidi yule nikawa ni dada yake kwake. Mjomba.
Sawa mjomba. Mbona unataka kunikumbusha mbali mjomba? Eh? Unataka kunipa machungu mjomba. Ah! Unanikumbusha sasa marehemu dada yangu. Dada mbona urudi tu. Dada rudi, mimi nazalilika bwana dada. Mjomba yule unatukana. Mjomba unatusi. Mjomba angekuwepo marehemu dada yangu mimi nisingezalilika haki ya Mungu mjomba. Kwani tunapata watu faida mjomba? Wewe sio kunitusi mjomba.
Mjomba.
Sitaki. Unasalilisha angekuwepo dada yangu. Ah. Wewe mtoto mdogo unanitukana mimi za watu. Dada yangu rudi.
Mjomba, nini shida?
Dada.
Mjomba.
Samahani kaka. Afadhali kaka nimekuona. Yaani hapa nilipo nimezunguka mtaa mzima, nimechoka, natafuta chumba.
Yaani afadhali nilivyokukuta wewe, labda unaweza kunisaidia, naweza nikapata dalali ili nipate chumba kwa haraka.
Chumba cha nini?
Nataka chumba cha kukaa kakaangu, cha kudumu.
Sasa mimi kuna sehemu naelekea hapa. Ngoja nikupitishe chapu kwa dalali hapo. Alafu niendelee na shughuli zangu.
Basi sawa, twende.
Lakini upo fulu fulu.
Nimekuja fulu kakaangu, kwa nilivyochoka hivi, nimezurura, nimejipanga.
Kama hujabeba mzigo bora ukachukue kabisa.
Hamna nao.
Basi poa, ndio.
Sawa.
Mbona kama neema inakuja hii? Ngoja tuone. Mjomba leo kama kaletea kitu kile kinakuja.
Wakuvunga, wakuvunga.
OG, OG, ankali.
Kama kawaida.
Dada karibu.
Asante.
Sana.
Safi bwana, karibu shie, naona umekuja na neema leo.
Ya, kuja neema bwana.
Kajua kaleo nilikuwa najua nishafeli, yani chungu sijui kama katapikika.
Tatizo ankali, hujakaa kidalali.
Yeah.
Sasa naona madini ya rafiki yangu, madini kibao. Nafikiri vipi ankali?
Hizi swaga tu ankali.
Mtu atajua kama yeye dalali, riski inakuja vipi? Ndio nimemleta sasa huyo hapa.
Mjomba, hii sio OG.
Ah.
Hii fake tu mabonye.
Kumbe mabonye. Wakuvunga.
OG.
Sasa ankali, sister ataka chumba huyo hapa. Umeona bwana?
Mimi nishakuelewa mjomba, sawa? Dada, hebu sema wewe, zungumza, yani funguka. Yaani unataka chumba cha shilingi ngapi? Maana hapa kuanzia laki, laki mbili, 60, 40, 50. Unajua yani wanaita mix bias, yani vyumba vya bei zote aina zote vipo.
Nataka chumba kama cha 40,000 kizuri yani. Chenye muonekano mzuri.
Nimeisha mama. Mimi umesikia mjomba? Mimi nafahamu watu wa kike. Unajua watu wa kuvimbiana, mabonye mengi, yani mashosti wakija ile akute body iko vizuri juu, tiles nini, si unajua zile ile ya kuslide ile.
Ndio.
Sasa mjomba, mimi naenda kumpa room hiyo mwenyewe atachanganyikiwa.
Ya, sahihi. Mimi nakuelewa.
Ushaanza mambo yako. Haya, zungumza wewe.
Sina ugeni na wewe ankali. Ugeni na wewe sina. Usimfelishe sister ataka chumba kikali, master nini kikali, tiles kali, body kali. Usifelishe mjomba. Mimi nakuelewa vizuri tu. Ushanisoma bwana eh?
Mjomba. Sasa dada, mambo yasiwe mengi sana. Cha kwangu kipo.
Bila shaka kakaangu, nimejiandaa.
Umate umate ule upo.
Upo.
Maana sisi tukaenda mara anakata kona, si ngoja nimtumie baby, anarushia mambo hayo mimi huwa sipendi.
Hamna ipo.
Yaani tukifika tumekagua chumba cha kwanza changu kiko.
Unakipata?
Kajipanga, kajipanga.
Wewe usimsifie, maana sema mgema akisifiwa.
Namjua kajipanga ana baya.
Wanasema
Hivi rangi hiyo nayo inakuwa rangi ya mabamba hii.
sawa, hiyo rangi ya mtume najua, lakini wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Mimi mama, ukilipa mitatu wajua kwangu mmoja na kuwa minne. Hauhusiani kabisa na ile kodi ya mwenye nyumba. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa.
Mama, narudia tena, cha kwangu hakihusiani na kodi ya mwenye nyumba. Tunaelewana sijui?
Tumeelewana.
Ankali, unamsikia anachozungumza?
Kaja fulu, mimi nishaongea tangu huko.
Asema ankali umecheza kama Pele.
Sema usiharibu sasa ankali. Alafu umetoka na mbali sasa. Kijiweni kule kwa mzee Makweba, kwa Makweba kule bondeni kule. Sasa unasemaje? Kuna mjomba wangu siwezi kumbwaga. Nimekuletea kichwa mpaka huku. Alafu usiunge. Maana nakujua tabia yako kunikataa, usiunge.
Wewe niachie mimi, kazi imeisha ankali.
Sawa. Nahitaji nikakione.
Sawa.
Ili twende.
Basi wewe wanakuvunga, mimi nakuachia wewe mzigo.
Hilo limeisha, limeisha.
Au sio? Mimi ngoja niwe kijiweni pale nikaokote kote na kuletea.
Limeisha. Hamna shida, hilo limeisha.
Nakuelewa kuvunga, usifelishe.
Kazi yangu imefanya nijulikane na watu dalali mashauri. Mjomba wa kuvunga, muharibifu wa vitunyo na poka vizuri. Midtown kitambo, I was born here. Usipagawe na madini mabonye, sichelewi kukuharibia. Acha inyeshe.
Wakuvunga. Wakuvunga.
Karibu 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 mama, karibu. Pita pita mama, pita mpaka ndani. Za siku mbili tatu maana jana tu leo tena mguu huo.
Hivi ndio nini ulichonifanyia? Kunipeleka kwenye chumba, naenda ndani kwenye chumba kizuri, kina muonekano mzuri, lakini chumba si kitu, si chochote. Kinavuja chumba nakwambia, mitailizi mibovu. Unakanyaga kushoto, unakanyaga kulia, kuna dunia. Ndio nini sasa ulichonifanyia?
Yaani mimi wa kuvunga nikupeleke chumba kisichoeleweka. Ah, utakuwa unanikosea. Au labda lengo lako labda kuchafua jina langu hapa kwamba ile wa kuvunga top in town, dalali wa kidigitali unataka kunifelisha mama? Wewe umeangalia kwa macho yako na umesema umelizika.
Ndio nimelizika nacho, ndio nilikwambia nimelizika nacho.
Sasa shida iko wapi dada yangu?
Sikujua kama kibovu nilipoingia ndio kinavuja, nifanyeje na mvua hizi?
Sawa. Mimi kama dalali, shughuli yangu ilishaisha mama. Changu ulinipa. Nimekupeleka kwenye chumba ukakikagua tena na mashahidi wapo, ukalizika. Labda kama unataka kunichafua tu wa kuvunga naonekana muuni sijui nini. Mimi sifanyi biashara za kiongongo mama. Mimi niko hivi, yani huwa niko hivi, yani nimenyoka straight, unajua wazungu wanasema straight ahead, you know. Hivyo yani. Sasa unaponiambia eti chumba kibovu kinavuja. Unataka kunichafua?
Kweli. Ni kweli chumba kinavuja.
Hamna shida, mambo yasiwe mengi. Una 40,000 hapa?
Bado tena unataka kuni, si ndio?
Unajua wewe hutaki kunielewa kitu kimoja. Mimi huwa sipendi mteja wangu apate shida alalamike lalamike.
Mimi sina 40,000. Sijui unanisaidiaje na chumba kibovu.
Sasa sawa mama, mimi nimekuelewa. Alafu unatakiwa utambue wewe ni wa kike. Wa kike wanapambana. 40,000 ni hela ndogo sana. Kile chumba cha kule sio tiles tu mama. Kina aluminium. Unajua aluminium glass ile? Yaani ukijiona hivi, ukichungulia unajiona hivi. Hicho hapo naenda kupatia. Rangi mtelezo hata mbu agusi. Sasa sijui hapa unataka nini?
Mimi sina 40,000, alafu chumba kinachuja kama chujio, lakini mbona madalali siku hizi mnakuwa waongo? Midalali kibao sasa hivi waongo waongo, sio waaminifu wala nini. Kitu gani mnachotufanyia bwana?
Hapo sasa nitakusaidiaje? Maana unatafuta lawama sasa. Ningekuwa labda sijakwambia nikutafutie kingine, sawa.
Yaani mimi unipeleke kwenye chumba kibovu, alafu tena nitoe 40,000 nikupe wewe tena, unanipeleka kwenye chumba gani?
Mama umekuwa wa moto kweli, nimeamini mtu akipata hey, analia mbwata. Mama mimi nimemaliza, wewe nenda kumaliza.
Wewe si unajikuta dalali mwenye kujielewa?
Mimi ndo dalali. Ya mkosaji hayo mama. Na nyinyi mkipataga ndio yanalia mbwata. Na kwa kuvunga nataka chumba kwa. Nimekupa chumba unaanza kuleta nani hapa ngele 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 zao zako. Wewe nini wewe? Eti nibadilishe. Wewe kama una na ningekukanyaga nyingine. Hela hapa.
Usitaki kuniambia na leo umemlipia tena mjomba.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Mbali na mapito yote nayopitia, ila wewe ndo faraja yangu. Sitamani, sitamani uende mbali. Kwako tabani, una upendo wa namna gani? Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane.